Si ndio? Na serikali ya Kenya ikakua, si ndio? Sasa mkiombea William na Kindiki, si hata ingine serikali itaendelea? Maombi ya kanisa ya AIPCA inafikanga mbinguni vile kupitia pale kwa KRA ya mbinguni. Kwa hivyo nyinyi najua mambo yetu itaendelea vizuri, na nawaambia watu wa Buuri mwashikana na nyinyi, tutaendelea kusongeza ngurudumu ya William Samoei Ruto. Asanteni sana. Thank you very much.
Okay. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Deputy President wa nchi yetu, gavana wa hili jimbo kaunti la Meru, viongozi wote wa tabaka mbalimbali walioko hapa, kanisa likiongozwa na Daktari Njuguna, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Antu ba Igembe Central muweni ibo weretwe. Hebu nione kwa mkono kama mna furaha siku ya leo. Ni two term. Ni two term. Na wale vinyangarika walitembea hapa juzi. Si walipitia hapa juzi? Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri kumbe wako na makao hapa, nimeona hakuna. Si ni hakuna? Wapotelee mbali. Hebu nione salamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kutoka hapa 1 kilomita ni Igembe North. Mimi niko na furaha hapa kwa sababu niko nyumbani. Mimi ni mwana wa hili kanisa. Wazazi wangu ni wakongwe wa hili kanisa. Na waona bishop wangu wote wako hapa katika hili kongamano. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru pia mimi kama kiongozi wa area hii kwa kupatiana Mwalimu Jude Nkumiri kama mwakilishi wako kule nchi ya Kongo, kule Ngoma. Huyo mwalimu namjua zaidi, alikuwa mtu wangu wa mkono hapa Njusi, lakini amekuwa mkubwa sana. Si mnafurahia? Salesio huyu ambaye ni treasurer na wengine wanamende walikuwa wote watu wangu wa mkono. Kwa hivyo hii kanisa inafanya vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, leo tumefika hapa na niko na ushuhuda na nataka kuambia wewe, ili eneo usiwe na wasiwasi. Ukivuka hapa tu ni Igembe North. Watu wako ambao wanakuenzi, wanakutarajia kwa hamu kubwa, uwatembelee kule. Usifikirie hapa wale watu wa kuongea, watu wa sarakasi, watu wa vitimbi hawana mizizi katika ile eneo. Watu wa vitimbi wako na maneno. Hapa hakuna. Sisi tumeambiwa ni kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na maendeleo. Rais akiongea hapa mtasikia. Mheshimiwa wenu amesema yale yametekelezwa na hii serikali. Watu wanataka tukae nje. Tukikaa nje tukae watu wa kuangalia wengine waingie kuchukua nafasi zetu. Sisi ndio tuliweka serikali ndani. Sasa nyinyi mkienda kukaa kando kuangalia na kwingine, wengine wanaingia na nyinyi mnakuwa replaced. Hiyo ndio watu wangetaka. Mbera antu tukamerere muciete sawa. Na muciyono uri kuno te Ruto na Profesa Kindiki toria wau. Hebu onyesha rais, sisi tutakaa hapo na nyinyi mnasema. Nyinyi ndio mnasema tukae kwa hii serikali. Asante sana wewe jirani yangu kidogo, unajua mimi ni rafiki wako hapa kidogo. Sasa mimi hey, hata Taitumu ni tu tamu. Hebu nione hata kama niko karibu na nyumbani, hata kama ni tu tamu hata hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama vile Mheshimiwa hili jimbo mbunge amesema, hawa watu wa stima tuko na PS mzuri sana ambaye anafanya kazi kwa bidii, Bwana Alex. Lakini watu wake wa nyumbani hapa wako na ukarabati, wako na unjanja, wako na wakora. Na wakitoka hapa tunaomba Alex awaangalie, wachapwe viboko, wanahujumu kazi ya serikali. Pia umesema tuwekewe stima. Yule contractor amesembea. Stima tunaongea lakini hatuoni mambo ikimove. Kwa hivyo tunaomba pia asukume stima ndio tusiongee na mwisho wa kipindi ufike bila kustima. Mambo ya security, Mheshimiwa Rais, hatuongei siku ya leo.
Asante jirani.
Mambo ya barabara hatuongei. Tunajua unatujali na Meru ni nchi yako na unajali kila mtu.
Asante. Asante sana.
Asanteni.
Asante sana.
Harambee!
Two term. Two term.
Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Dr. Mutunga.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, Na itifaki zote zikizingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya antu betu ibubugi ibuweretwe, kwa sababu tuko na rais wetu hapa leo. Umefurahia? Ni wangapi wamefurahia? Sasa shinda moja ambaye wale wanajaribu kuharibu nchi yetu wanatumia, wanafikiria nyinyi mtasahau. Nataka kuwauliza leo, mtasahau leo kulikuwa na kongamano kubwa tukisaidia kujengea kanisa? Ni nani hatasahau? Yule hatasahau inue mkono. Nauliza hivi, mtasahau huyu kiongozi wetu ni mfanyikazi, anaenda kikwamua miradi mbalimbali kila mahali? Mtasahau? Mtasahau yeye ako mstari wa mbele kwa maendeleo yote?
Hapana, hatutasahau.
Ikifika 2027, wakati wa kampeni ukifika, watu wataleta uongo, lakini nyinyi msimame kwa ukweli, kwa sababu tunaongea maneno tukiwa katika kanisa.
Yeah.
Sisi tunafuata ukweli.
Ndio.
Ni wangapi wanajua tunataka kusaidia Mheshimiwa Rais wetu vipi? Wangapi wanajua rais wetu ni tamu ngapi? Yeye ni tamu ngapi? Naibu wa rais, naibu wa rais, Mheshimiwa Kele, Mheshimiwa Kele na gavana wetu, gavana wetu, ifikapo siku hiyo, sisi tukiwa wanakanisa tutaenda tufanye kazi yetu vile inatakikana, kwa sababu Mheshimiwa Rais huyu Mheshimiwa na pia Mheshimiwa Taitumu ametaja maneno ya stima. Hayo maneno yanaenea kila mahali, au wanajaribu kuharibu kazi nzuri ambayo unafanya. Inatakikana kama iliingia vibaya irekebishwe, kama ikuwa halali ihalalishwe, badala ya kung'oa na kufukuza watu. Asante sana kwa hiyo nafasi, nashukuru.
Asante sana, asante sana, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Excellency our Deputy President, His Grace the Bishop Njuguna, itifaki zote hufuatiliwa. His Excellency, mimi nashukuru sana kwa mwaliko, tafadhali tusikizane vijana. His Excellency the President of the Republic of Kenya, mimi nashukuru sana kwa mwaliko hii ya siku ya leo. His Excellency, nitakuwa mchache sana wa maneno. Mimi nataka kukushukuru kwa dhati kutoka kwa roho yangu kwa wale watu umeteua kutoka eneo hii la Meru wahudumu kwa serikali yako, mimi nikiwa mmoja wao. Ya pili, nataka kukushukuru kwa vile wewe mwenyewe ulionelea ni vizuri saa ile sisi wabunge tulifukuza yule mjamaa wa kitendawili, ukatushukulia mtoto wetu His Excellency Kithure Kindiki. Mnafurahia hiyo? La tatu, His Excellency, mimi nataka kukushukuru kwa sababu wewe ulianza na kanisa ya Mungu na kamwe usahau kanisa la Mungu, na umekuja kutujengea madhabahu ya Mungu. Na mbali na kujenga kanisa, umeendelea kuinua maisha ya watu wetu kwa kuwajengea manyumba. Umesema hakuna mtu kwa nchi yetu ataishi kwa maisha ya uchochore. Na kwa hivyo, His Excellency, mimi nasema ninakushukuru pia tena kwa sababu Meru kuko na utulivu. Ulitupatia His Excellency Mutuma M'Ethingia, kijana subabu, kijana anatujali. And His Excellency, for that matter, mimi ndio nimeamua nikiwa Dorothy Muthoni, mimi nataka kusaidiana na huyu kijana wenu anaitwa Mutuma M'Ethingia nikiwa seneta wa Meru. Mutakubali? Asanti sana. Mimi ninashukuru. Na when I came, His Excellency, kuna vijana nilikuta pale walikuwa wananiuliza ama gari yako iko nafasi waweke kura zao ziko kwa ndebe, ubebe uende nazo Nairobi. Na nimewaambia gari yako haina nafasi leo, lakini 2027 Wajiandae na wachukue kura wale wana kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Professor Kindiki, CS Eric, Governor wetu wa Meru, Bwana M'Ethingia, vile vile ma PSS ambayo wako hapa na clergy yote, praise God. The Lord is good and all the time. Yangu, Your Excellency, ni kidogo. Kwanza nataka kukukaribisha hapa Meru County na nikuambie nimetumwa na salamu mingi kutoka kwa watu wa South Imenti. Watu wa South Imenti wameniambia nitoe shukrani kwa niaba yao kwa zile projects ambacho umepatia watu wa South Imenti, na hivi karibuni wanakugojea ufungue miradi ambayo ulitupatia na imeisha, imekamilika, kama ile Nkobo Lobiri Kethironi Road. Your Excellency the President, the Deputy President has been going loud checking on all the projects. Na projects za South Imenti zinaendelea vizuri. Vile vile, Your Excellency, we thank you kama watu wa South Imenti kwa sababu litafuta serikali hii uiongeze na Bible, na tunaona your leadership is anchored on the Bible. Mimi najua tukijiweka kwa Mungu Kenya itaendelea mbele. Vile vile ya mwisho ni kuambie watu wa South Imenti ni watu wa two term kwa William Samoei Ruto na long term kwa Bwana Profesa Kindiki, na sisi tukiwa wa Meru, tukiwa wa Kenya, hakuna hatutabaduka, tutaendelea mbele. President William Ruto ngapi? Ngapi? Ndani kere ngapi? Ndani kere ngapi? Dr. Mweti ngapi?
Asante. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Deputy President, Governor wetu, naibu wake, Senator wetu, Deputy Speaker, CS, PSs, wajumbe wenzangu, MCAs, Archbishop Dr. Njuguna and the clergy, na washirika wote wale wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo yangu ni matatu peke yake. Si ndio mmewahi kusikia mambo matatu? Mambo yangu ni matatu. Archbishop amesema, amehubiri vizuri, na mambo ni matatu ya maombi. Kitu ya kwanza, maombi inafanyanga itakubaliwa. Ya pili, maombi haitakubaliwa saa hii, itakubaliwa mbinguni. Na ya tatu, mambo ukiomba inaweza kuwa itakuzuia ile maasi ile itakuja. Hiyo ni maombi yangu tatu peke yake. Kile ningetaka kumwambia ni muhakikishie rais na naibu wake kwamba Mungu kama amekupangia uongozi hakuna mtu anaweza kuondoa. Proverbs 19:21 inasema kwamba kuna ndoto nyingi sana kwa roho ya binadamu, lakini ile Mungu anataka ndio itafanyika. Na tuna hakika rais na naibu wake 2027 wale wapinzani wamefungwa macho, hata hawatajua wakati wanaenda kupiga kura watamwekea rais kura wakiwa hata hao wako hapo. So tunaomba Mungu hiyo maneno, na tuko two term, na nashukuru Dan Kele, mtampatia two term pia, mtampatia two term rais. Hapa ndio pale nimezaliwa Igembe, hata kama mimi ni MP wa Imenti, lakini kuzaliwa ni hapa, duka yetu ni hapa Kangeta, ilikuwako miaka za 60s. Asanti, Mungu awabariki.
Asante sana. Mama. Mama.
Our dear President, His Excellency William Samoei Ruto, His Deputy, His Excellency Kithure Kindiki, His Grace Njuguna, Bishop, Archbishop George, and all the clergy, my colleagues, members of parliament, and other dignitaries, sisters and brothers. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hallelujah. Thank you very much. You know me well. Mimi ni mama yenu. Mnaniita mama nani? Mama Safi. I not known for talking for long hours. Mine is to welcome you, our dear president, na deputy, na even our beloved governor, who namtambulisha sana. Amefanya kazi mzuri, Meru sasa tuko sawa. I just want to welcome you in this Igembe Central. This is my home. Kuolewa kwangu ni about 2 kilometers from here. So karibu sana sana nafurahi. Kana bote gweretwe bwe. Ebu sit down please. Niko na maneno mawili.